Tunapokuambia chemsha maji kabla ya kunywa au kunywa maji ya kwenye chupa, tunamaanisha. Tunapokuambia kula vitu vya moto moto, achana na makachumbari, chachandu, tomato za mtaani, tunamaanisha. Tunapokuambia usile vitu vya baridi tunamaanisha, kwa sababu binadamu kwa kweli tunaumizana. Adui wa binadamu ni binadamu mwenzake. Hebu ona mtu kama huyu, na tunao wengi ambao wanachafua vyanzo vya maji, wanachafua vyakula, wanachafua kila kitu, alafu wewe unaenda unakula kitu cha baridi. Sasa unakula vitu vya baridi, sasa unaanza kupata magonjwa, unaanza kupata H. pylori, minyoo, tegu, amiba, shigela, giardia, yaani unapata magonjwa yote kwa sababu tu binadamu mwenzako amechafua maji au chakula ambacho unatumia wewe. Ndugu zanguni, ili usipate matatizo kama hayo, hakikisha unakula vitu vya moto moto. Kama unakula huko mitaani kwa baba na mama ntilie, hakikisha unakula cha moto. Hakikisha zile mboga mboga, kachumbari hauli, labda kama una uhakika na usalama na maandalizi yake. Afya ni ya kwako, utailinda mwenyewe. Ili usiumwe, jilinde mwenyewe na kula vitu vya motomoto tu.
Tucheki katika ukurasa wetu wa Instagram na Facebook kama Stori za Kitaa.